Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na usieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa mara nyingine juu ya jambo la kumcha Allah jalla fi ula, kwani yeye peke yake ndiye anastahiki kuogopewa. Watukufu wa Islam, katika mambo ambayo kwamba ningependa tukumbushane nayo au tufundishane nayo katika khutba yetu ya leo insha Allahu taala, itakuwa ni ta'dhimul masajid wa tawqiruha, kuiheshimu misikiti, kuitukuza misikiti na kuiheshimu. Elewa Muislamu ya kwamba hakika ya misikiti ni nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala, na hili jambo kaliegemeza yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala kwa nafsi yake pale aliposema, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Asema Allah tabaraka wa taala, hakika si lengine wenye kuimarisha misikiti ya Allah tabaraka wa taala ni wale waliomwamini Allah subhanahu wa taala na wale wakaamini siku ya mwisho, kisha wale wenye kusimamisha swala na wale wenye kutoa zaka, kisha hawakumwogopa mtu mwingine yeyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin, hao wenye sifa hizo ndio wale wamekuwa katika wale walioongoka. Allahumma ja'alna minhum. Kwa hiyo hatokuwa ni mwenye kuutukuza msikiti, hatokuwa ni mwenye kuimarisha msikiti isipokuwa yule aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Usitarajie yule mtu ambaye kwamba hajakuwa na imani thabiti ya kumwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa na siku ya mwisho ati aje ndio autukuze msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika kuiadhimisha hii misikiti yake asema tena katika aya nyingine, fi buyutin adhina Allah an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu, katika nyumba zilizokusudiwa hapa ni masajid. Hii ni misikiti ambayo kwamba leo tunaingia tukiswali tukitoka. Allah ametoa ruhusa, Allah ametoa ruhusa, utajo wake huo utakuwa ni mwenye kutajwa kwa wingi katika misikiti kama hii. Kadhalika ahibati fillah, tunapoingia katika misikiti kama hii, tunapotekeleza swala kwa wakati, swala kwa jamaa, lazima tutambue katika kuingia misikitini kuna adabu zake, na katika kuiheshimu misikiti kuna adabu ambazo kwamba Muislamu lazima awe atakuwa ni mwenye kuzitekeleza, awe atakuwa ni mwenye kuzizingatia adabu kama hizi, kwa sababu msikiti si sehemu tu ya kuingia kama vile unavyoingia sokoni, kama vile unavyoingia mahali kwengine kokote. Msikiti ni sehemu ambayo kwamba ni sehemu tukufu, sehemu ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kuzipenda katika mgongo wa ardhi, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, katika sehemu ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kuzipenda ni misikiti. Kadhalika sehemu ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kuzichukia ni masoko. Kwa hiyo katika misikiti kama hii lazima ujue kuwa kuna masharti yake ambayo kwamba au kuna adabu zake ambazo kwamba Muislamu akiingia lazima azitambue. Kama vile wewe leo unavyoingia katika ofisi, umeitwa katika interview ya kazi fulani, kwanza ukawa ni mwenye kujipamba na kujiandaa vilivyo, ili mtu akikuona ule muonekano wako unataka Tambulika kwamba wewe umekuja hapa kutafuta kazi. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mwenye kujiandaa kwanza, wewe mwenyewe kimwili, kisha wewe mwenyewe kiakili na kifikra kwamba mimi naenda kutafuta kazi, mimi nimeitwa interview sehemu fulani, kwa hiyo lazima niwe presentable kwa watu au kwa yule mtu ambaye kwamba atakayekuwa ni mwenye kunifanyia interview. Jambo la kwanza atakuwa mwenye kuangalia appearance yangu. Kwa hiyo kabla ya kwenda mbali tujiangalie. Je, tunapokuja msikitini, ahibati fillah, tunakuja kama vile Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha? Tunakuja kama vile Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tuje? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo yenu wakati munapoenda msikitini. Yani Muislamu anapoingia msikitini awe atakuwa yuko katika shakli ya kwamba yeye amekuja kuswali, kutekeleza ibada ile na kuja kuzungumza na Mola wake. Lakini sisi leo hapana, tunaingia msikitini kama vile tunaingia katika sehemu zingine chafu chafu, waliyadhu billah, nasallallahu salamata wal afia. Mtu anakuja msikitini ni mchafu, mtu anakuja msikitini ananuka nongo, na haya tutakuja kuyazungumza mbele ya hutuba yetu. Lakini hii ni kuonesha kwamba sisi tumekosea adabu miongoni mwa adabu za sisi kuingia katika sehemu tukufu kama hii. Bila ya kupoteza wakati, ahibati fillah, katika adabu ambazo kwamba Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kuingia nazo msikitini, adabu ya kwanza ni ad-dukhul birrijli yumna wal khuruj bil yusra, ni mtu kuingia kwa mguu wa kulia. Pengine wengi wetu tunakuwa ni wenye kuyajua mambo kama haya, kuingia kwa mguu wa kulia na kutoka kwa mguu wa kushoto. Kwa hadithi ya Anas ibn Malik alikuwa akisema, minas sunnati, katika sunna, idha dakhalta almasjida, unapoingia msikitini ewe Muislam, fabda birijlika alyumna, anza kuingia kwa mguu wako wa kulia, na unapotoka, wa idha kharajta fabda bilyusra, na unapotoka msikitini anza kutoa mguu wako kwa mguu wa kushoto. Lakini hili wengi wetu leo tumekuwa ni wenye kulisahau. Tunapoingia hata hatujui tumeingia na mguu gani, na tunapotoka hatujui tunatoka na mguu gani. Lakini ni katika mafundisho ya dini yetu, tunapoingia katika sehemu tukufu kama hii, Muislamu awe ni mwenye kuingia kwa mguu wa kulia na mwenye kutoka kwa mguu wa kushoto. Kadhalika vile vile katika kuiadhimisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, unapoingia katika sehemu tukufu kama hii, al-ityanu biduai ad-dukhul wal khuruj, ni kuleta dua ya kuingia msikitini na dua ya kutoka msikitini. Yasikitisha Waislamu leo, umkute kijana wa Kiislamu awe atakuwa hajui dua ya kuingililia msikitini, hajui dua ya kutoka msikitini. Kijana kama huyu ukimuuliza mambo mengine ya kipuzi anakuwa mstari wa mbele katika kukuambia. Ukimuuliza muhifadhi nyimbo ngapi, atakwambia nyimbo kadhaa nimehifadhi. Nyimbo gani mpya ambayo kwamba imetoka leo, utamuona kijana anakuwa mstari wa mbele katika kukuambia mambo kama haya. Lakini kuna dua ambayo kwamba katika kuiadhimisha hii ni misikiti ambayo kwamba tunakuja kuswali khamsu salawat, ni kuingia na dua wakati unapoingia msikitini. Hadithi ya Usaid radhiyallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala ahadukumul masjida, anapoingia mmoja wenu msikitini, faliyaqul, basi na aseme, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Wa idha kharaja ahadukum, na anapotoka mmoja wenu katika msikiti aseme, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Haya ni katika makumbusho vile vile tunapoingia katika sehemu tukufu kama hii. Kadhalika katika adabu nyingine ambayo kwamba wengi wetu tumeisahau tunapoingia msikitini ni sunnatu tahiyatul masjid. Mtu anapoingia msikitini awe ni mwenye kuswali rakaatain za kuamkua ule msikiti. Mtu anaingia msikitini kama mfano anaingia katika banda la video.
Ama anaingia katika sehemu nyingine yoyote. Hunu msikiti lazima tuuadhimishe Islam, na katika kuiadhimisha sisi kwanza ni kuingia, unapoingia jambo la kwanza kabla ya kila kitu ukawa ni mwenye kuswali raka mbili, sunnatu tahiyatul masjid. Hadithi ambayo kwamba ameipokea Abi Qatada As-Salami asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha dakhala ahadukumul masjid, anapoingia mmoja wenu msikitini, falyarka rak'atayn, basi ni aswali rakaa mbili kwanza kabla ya kila kitu, swali rakaa mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema falyarka rak'atayn qabla an yajlis, kabla akae huyu mtu basi na aswali rakaa mbili. Tujiulize mimi na wewe, tunapoingia msikitini tunapata nafasi ya kuswali rak'atay almasjid, zile sunnatu tahiyatul masjid ambazo kwamba tumewekewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo la kuzingatia ahibati fillah. Ndugu zangu katika imani, katika adabu vile vile ambazo kwamba zinatupelekea sisi tuiimarishe misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala ni tanzihul masjid anil bai'i washira', ni kuiepusha misikiti yetu au kukaa mbali na msikiti katika biashara za kuuza na kununua. Msikiti si sehemu ya biashara, ndugu yangu Muislamu. Msikiti si sehemu ya kuuza na kununua, ndugu yangu Muislamu. Msikiti ni sehemu watu kuja kufanya ibada, wala msikiti si sehemu ya watu kuja kufanya biashara. Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema idha raaitum man yabi'u au yabta'u fil masjidi faqulu la arbaha Allahu tijaratuk, mutakapomuona mtu yoyote ambaye kwamba anayeuza au anayenunua msikitini, anayefanya biashara ya kuuza na kununua msikitini, mwambieni wala msione haya, mwambieni la arbaha Allahu tijaratuk, Allah subhanahu wa ta'ala asiitilie faida biashara yako, asiibariki hii ni biashara yako, kwa kule huyu mtu kakosa sehemu ya kufanya biashara mpaka msikitini. Na ninapozungumza msikiti, ndugu zangu Waislamu, ni pande zote au pembe zote za msikiti zinaingia ndani yake, lakini nje kule mtu afanye biashara atakavyo. Ndani ya msikiti ni mamnuu kwa Muislamu yoyote kufanya biashara msikitini. Hii hadithi inajulisha uharamu wa mtu kuuza na kununua katika msikiti, na inamlazimu yule Muislamu atakayeona hili jambo linaendelea katika msikiti, awe atakuwa ni mwenye kumwambia yule mtu la arbaha Allahu tijaratuk, kauli ya wazi kabisa, wala usiwe ni mwenye kuyaficha ficha maneno kama haya, kwa sababu illa ambayo kwamba iliyokatazwa nayo hapa ni kule kwamba fa innal masajidi lam tubna lidhalika, kwa sababu hii ni misikiti haikujengwa kwa ajili ya biashara, haikujengwa kwa ajili ya watu waje wafanye biashara msikitini. Misikiti imejengwa kama alivyotaja Allah, watu waje kurufaisha na kutaja jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Apokea Malik katika Muwatta kutoka kwa Ata ibn Yasar asema annahu kana idha marra alayhi ba'dhu man yabi'u fil masjid da'a. Malik alikuwa akipita katika msikiti, akimuona mtu anauza katika msikiti anamwita, fasaalahu, na anamuuliza ma ma'ak, ma ma'ak wa madha turid, una nini na wataka nini? Asema anapomwelezea kwamba yuridu bai'a, anataka kuuza katika biashara yake, qala alayka bisuqi dunya fa innaha hadha suqul akhirah, nenda ukauze katika soko la kidunia, hakika huu msikiti ni soko la akhira. Ukiingia hapa wewe unafanya biashara na Mungu wako. Usiingie msikitini ukawa ni mwenye kutangaza biashara yako, sijui tunauza kadhaa, sisi ni wafanya biashara wa kadhaa kadhaa. Na hapa pia inaingia vile vile kwa wale watu wanaokuja kufanya da'wa msikitini, kisha mwisho wa da'wa na maneno yao wanakwambia sisi tumekuja na dawa kadhaa na biashara kadhaa na kadhaa na kadhaa, tunauza hapa. Hii inaingia katika kufanya bei msikitini na ni haramu kwa Muislamu kufanya bei msikitini. Kadhalika Katika adabu za kuutukuza msikiti na kuimarisha msikiti, annahyu an nushdi dhalla, ni kukatazo la mtu kutangaza kitu kilichopotea msikitini. Waislamu wana tabia hii, mtu amepoteza kama ni funguo au ni kitu chake chengine chochote, watu wanakuja wanatangaza hapa msikitini. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man sami'a rajulan yanshudu dhallatan fil masjid, atakayemsikia mtu ambaye kwamba anaitangaza kitu kilichopotea msikitini, faliyakul, aseme kumwambia yule mtu, la raddaha Allahu alayka fa innal masajidi lam tubna lihadha, Allah asikuregeshee kitu chako kwa sababu misikiti haikujengwa kwa ajili ya hiyo, kwa minajili ya watu kutangaza vitu vilivyopotea katika misikiti. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اكتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: إن للمتقين مفازا. أحبتي في الله، كذلك من الآداب، katika adabu ambazo kwamba zinatakiwa kwetu sisi kuzizingatia tunapoingia msikitini na tunapotekeleza adabu kama hizi, ni mojawapo ya kuimarisha msikiti, ndugu zangu katika imani, ni annahyu an raf'i saut, katazo la watu kunyanyua sauti zao wanapokuwa katika msikiti. Kuinua sauti yako katika kuzungumza na mwenzako, kuinua sauti yako katika kusoma Qur'ani wengine wanaswali, umekatazwa na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema ni haramu mtu kunyanyua sauti yake katika msikiti katika sampuli au kwa sampuli ambao kwamba itakaokwenda kuwashawishi wale ambao kwamba wanaoswali, hata kama ni kwa kusoma Qur'ani, isipokuwa yale mambo ambayo kwamba yamekuja kufanyiwa istithna, kama mfano watu kusomeshana ilmu na mengineo ambayo kwamba yanayopatikana katika msikiti. Hadith ya Bayadh asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kharaja ala nnasi wa hum yusallun, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwatokea watu hali ya kuwa wao wanaswali. Wala shaka hii swala ilikuwa ni katika swala za sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatokea watu wanaswali, wakad alat aswatahum, hali ya kuwa wamenyanyua sauti zao huku wanaswali, bilqiraa, kwa kusoma Qur'ani huku wanaswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqal, akasema innal musalli yunaji rabbah, hakika yule mswaliji anakuwa ni mwenye kumnongoneza Mola wake. Falyanzur bima yunajihi bih, basi atizame yule mtu kwa yule ambaye kwamba anayemnongoneza. Wala yajhar ba'dhukum ala ba'dhin bilquran, wala wasitoe sauti wenzenu au miongoni mwenu kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Mtu anaswali, mwingine kule nyuma anakuwa ni mwenye kusoma Qur'ani na kutoa sauti yake, pamoja na kwamba kusoma Qur'ani ni katika fadhila kubwa au ni katika ajri kubwa mtu ambaye kwamba anayoipata, lakini tunapokuwa msikitini wengine wanaswali Qur'ani tu ni wenye kuisoma kimoyomoyo Uislamu kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika na hapa vile vile inaingia kwa wale watu ambao kwamba wanakuwa ni wenye wako msikitini kwa ajili wamejumuika kwa mambo ya kheri. Watu wamemaliza kuswali, nakuta baadhi ya misikiti mingine anakuwa ni wenye kutoa sauti za kuleta adhkar. Min aina lakum hadha? Hili jambo limetoka na wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hizi adhkaru baada salatu almafrudha, tuwe ni wenye kuzileta. Sisi tumekuwa ni wenye kuziacha hizi, tumeshika zingine tena kwa kutoa sauti.
Tumetakiwa tunapomaliza kuswali tulete adhkari ambazo kwamba kama tulivyofundishwa na dini yetu, bila ya kutoa sauti, kila mtu kimya kimya awe atakuwa ni mwenye kuzileta peke yake. Kadhalika ahibati fillah, katazo lingine au adab nyingine inayoambatana na msikiti ni katazo la mtu kupita mbele ya yule anayeswali. Waislamu wengi wanakuwa ni wenye kuzembea katika jambo kama hili. Unamkuta mwenzako anaswali mbele yako, unampita bila ya kujali, badala ya uchukue sitra uwe ni mwenye kumwekea mbele yake, lakini wewe unakuwa ni mwenye kupita. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kama ilivyokuja katika hadithi ya Busr radhiyallahu anhu asema, lau ya'lamu al-marru ma baina yaday al-musalli, lau angelijua yule mtu lile jambo au ule uzito ambao kwamba uko ndani yake kwa yule mtu anayepita mbele ya yule mwenye kuswali, lakana an yaqifa 40 khairan lah, ingelikuwa ni bora kwake yeye kusimama pale 40, ni bora kwake yeye min an yamurra baina yadayhi, kuliko mtu apite mbele yake. 40 haikutajwa ni miaka 40, ni siku 40, ni masaa 40, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lakana an yakifa 40 khairan lah, la ingelikuwa ni bora kusimama pale kwa 40, ni bora kwake, iwe ni masaa, iwe ni siku, iwe ni miezi, ni bora kuliko wewe kupita mbele ya ule mtu anayeswali. Na unapomwona mtu akiswali hajaweka sutra, mwekee sutra pale mbele yake, ili na wewe pia upate kupita mahali ambapo kwamba yuko mbali na pale anaposwali. Kadhalika ahibati fillah, kulingana na wakati tutamalizia miongoni mwa adabu na kuadhimisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala ni at-tahdhiru min adami taswiyatu sufuf, ni mtu kutahadhari na kukosa kupanga safu sawa sawa. Madamu swala ni ibada, na ibada tutaifanya kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuamrisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha katika mafundisho yake. Tunapokuja kuswali swala, ndugu zangu Waislamu, siku zote huwa tunasema mambo haya, si muhimu bora kuswali, ni swala bora ambayo kwamba inayotakiwa leo. Sasa sisi tumefundishwa tunapopanga safu hapa tupange namna gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Mas'ud asema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshikie, yamsahu manakibana fi salah, alikuwa akipangusa mabega yetu katika swala, wayaqul, huku akisema istawu wala takhtalifu, lingamaneni wala musikhtalifiane. Haya ni mafundisho imamu anapoingia msikiti, anapoingia katika kibla hapa, anakuwa ni wenye kuambia maamuma wake, istawu wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, musikhtalifiane nyoyo zenu zikakhtalifiana. Liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, anifuate mimi miongoni mwenu hapa nyuma wale watu wenye ilmu zao na busara zao. Bimaana hii saful awwal hapa kuhitajika watu ambao kwamba ni wasomi wa Qur'ani, wenye kuielewa Qur'ani. Imamu akiwa ni mwenye kutatizika kwa kitu awe ni wenye kumtatua. Lakini sisi tunakuwa ni wenye kusimama hapa nyuma, wengine wetu hatuna ilmu na Qur'ani, na wenye ilmu na Qur'ani pia vile vile hawataki kuja kusimama nyuma ya imamu. Kwa hiyo haya ni mafundisho ambayo kwamba na ni adabu ambazo kwamba zinatakiwa Muislamu katika kuadhimisha misikiti ya Allah kupatikane mambo kama haya, watu kulingamanisha safu zao, watu hawataki kushikamana safu kwa safu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tusaunna sufufakum au la yukhalifanna Allah baina wujuhakum, wallahi mtakwenda kushikamana safu zenu au Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kwenye kuzikhalifu nyoyo zenu mkawa tofauti tofauti. Utakuta leo watu wanaswali safu moja, lakini wao kila mtu anamchukia mwenzake. Kwa sababu gani? Hatujakuwa kwanza ni wenye kutekeleza hii ibada kisawasawa. Mtu unamsongezea karibu mguu wake ili upate kudarana vizuri kwa mafundisho ya Mtume, anakuondolea, yuko radhi awe ni mwenye kushikanisha miguu yake, lakini awe ni mwenye kuacha nini, mwanya katika swafu.
Na haya ni mafundisho au ni makatazo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tusiache mapengo na mwanya katika safu, kukaingia shetani akawa ni mwenye kutushawishi. Sasa yule msuluhifu na mpotofu atakwambia, nyinyi mwasema qadam bil qadam ndio shetani hapiti, tukipanua hivi shetani anapita katikati. Hiyo ni akili yako wewe mwenyewe, lakini hatuwezi kutumia akili yako kupitia dalili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika ahibati fillah, jambo lingine na la mwisho katika adabu za msikiti na kuadhimisha msikiti, annahyu ani takhatti riqab, ni katazo la watu kupasua shingo za Waislamu wenzao, kukata safu kuja paka mbele. Na hii nikikusudia hasatan siku ya Ijumaa. Waislamu wanakuja kuchelewa msikitini, kisha wanakuta mtu anakuwa ni mwenye kutaka safu awwal hapa mbele. Pale ulipofikia komeka pale pale. Ikiwa wataka safu ya kwanza, njoo mapema msikitini. Na hii yote ni kuonesha mtu kukosa kujua fadhila za siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza fadhila ya siku ya Ijumaa. Yule mtu anayekuja mapema msikitini anapata fadhila gani au daraja gani? Lakini mtu anasubiri mpaka khutba ya pili kama hivi, unakuta wengine ndio wenye kuingia, au wengine wanasikiza dua kabisa, imamu sasa yetia dua huko, sasa ndio anaingia. Kisha wengine wakiingia sasa ndio wanakuwa ni wenye kupasua mbele mpaka huku katika safu ya kwanza Waislamu walipokaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Jabir ibn Abdullah asema, anna rajulan dakhala almasjid, Mtume alikuwa kwenye mimbar kama hivi, mtu akaingia msikitini yauma aljumaa wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakhutub, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anakhutubu. Ule mtu akawa ni mwenye kukata safu za Waislamu, anakuja mbele huku. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, faja'ala yatakhatta an-nas, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ijlis faqad adhaita wa anaita, hapo ulipofika kaa, wewe unaudhi watu na unaharibu juma za watu kwa kule wewe kupasua safu kuja huku mbele. Kwa hiyo unapofika pale ilipofikia safu, ndugu yangu Muislamu, kaa hapo hapo, na tutakwambia siku nyingine ikiwa ni mwenye kupasua safu, ijlis faqad adhaita wa anait. Wengine watasema wale vijana na misimamo mikali, lakini ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimketisha sahaba aliyekuwa akipasua safu katika safu za Waislamu, khutba inaendelea, mtu anakuja anapasua paka huko mbele. Kadhalika wale wenye kuja mapema msikitini, na wao vile vile wanafaa wasongee mbele ili wenzao wa nyuma wawe ni wenye kupata nafasi. Mtu anakuja mapema anakaa safu ya nyuma kabisa kule, anategemea anasinzia kabla khutba ianze. Kwa hiyo ukija mapema msikitini, njoo tuunge safu ya kwanza, ikijaa ya kwanza, ya pili, ya pili, ya tatu. Huku ndio kuadhimisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, huku ndio kutekeleza adabu na mafundisho ambayo kwamba tumefundishwa na dini yetu. Lakini mbona sisi hatuna ihtimamu na dini yetu? Kwa hiyo hili ni jambo muhimu ambalo kwamba nimependelea niilete nukta hii, na tutakuja kuzungumzia khutba kamili kuhusiana na adabu ya siku ya Ijumaa. Mojawapo ni hii, unapokuja kuchelewa, kaa huko huko nyuma, hata kama kwa viatu, hata kama ni nje kule, maadamu umekuja kuchelewa, kaa huko huko. Hata akaja kiongozi gani awe anatambulika katika ulimwengu, maadamu amechelewa, hatutompisha katika saful awwal. Kadhalika nikimalizia kabisa, hibati fillah, nimeona nikiliacha ili vile vile itakuwa sijakamilisha khutba kiukamilifu. Ni mtu kutahadhari katika adabu na kuiadhimisha misikiti ya Allah, ni kutahadhari minar rawaihil kariha, kutokamana na harufu mbovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Jabir asema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man akala albasala wathauma walkuratha fala yaqrabanna masjidana fa innal malaikata tataadha mimma yataadha minhu banu adam. Mwenye kula kitunguu saumu, jamani, kitunguu saumu ni halali kula, lakini kulingana na harufu yake ile yenye kuchukiza, Mtume asema yule yoyote mwenye kula kitunguu saumu asikaribie msikiti wetu hunu. Kwa sababu gani ya Rasulullah? Fa innal malaikata, hakika malaika wa Mungu, tataadha, wanaudhika na harufu kama ile, kama yataadha banu Adam, kama vile mwanadamu anavyoudhika anavyosikia harufu mbaya.
Kaifu wewe leo unaingia msikitini na mdomo wako unanuka sigara, unakuja kuzungumza na Mola wako mdomo wako unanuka mihadharat. Na hii Mtume amekataza, ni chakula ambacho kwamba ni mubah. Nani atasema kitunguu saumu ni haramu? Lakini vipi leo mtu anavuta sigara alafu anakuja Allahu Akbar huko anazungumza na Mola wake? Tumetaja hadithi nyuma kwamba innal musalli yunaji rabbah, yule mswaliji anakuwa ni mwenye kumnong'oneza Mola wake. Na sisi tunasema swala ni mafungamano baina ya mja na Mola wake. Wa aqrabu ma yakunu bila abdu fi salah wa huwa sajidun, mja huwa karibu zaidi kwa Mola wake katika swala hali ya kuwa yeye amesujudu. Sasa wewe unamuomba Mola wako huku umesujudu, harufu yako yanuka sigara, harufu yako yanuka tembo, harufu yako yanuka vitu ambavyo kwamba ni vyenye kuchukiza, hata si vya halali, vya haramu, ambao kwamba la yusminu wala yughni min ju'. Ahibati fillah, tujirekebisheni tunapoingia katika sehemu tukufu kama hizi, tujirekebisheni katika kutukuza sehemu tukufu kama hizi, ndugu zangu Waislamu. Wa inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.